To my channel. And also press this bell icon.
Kesho ni mchezo dhidi ya kikosi cha Singida Black Stars, lakini kabla ya huo mchezo msemaji wa Singida Black Stars ametuma salamu kwamba kesho ni siku ya haki. Inaonekana kama ushindi ambao mliupata huko mwanzoni mlishinda kwa dhuluma, lakini pia hamkustahili kushinda, mlibebwa. Unampa salamu gani wewe pia?
Mdomo ni jumba la maneno. Mdomo ni jumba la maneno. Yaani maana yake kila mtu mwenye mdomo anastahili aongee. Unaelewa eh? Hata bubu hata kama atakuwa hatoi sauti lakini anaongea kwa ishara. Kwa mtu yoyote mwenye kiumbe chochote chenye mdomo basi kitaongea. Unaelewa? Isipokuwa lugha na ishara ndio zinakuwa nini? Tofauti. Hata mbwa anaongea, ndio maana unasikia anabweka, anafanya nini, mbuzi analia mee, ng'ombe analia. Kwa hata huyu naye anabweka, mwache aongee. Ila kitakachomkuta kesho nadhani hata kwa namna huo usemaji. Hata kwa namna huo usemaji, haijui Simba vizuri. Akaiulize Tabora, umeelewa eh? Akaiulize Fountain Gate, akawaulize Azam, ndo atamwambia kwamba Simba ni timu ya aina gani. Akaiulize Al Hilal Tripoli, ataijua Simba ni timu ya aina gani. Kwa hiyo mimi sina shaka, umeelewa? Sisi tuna wachezaji, tuna kikosi bora, tuna benchi la ufundi bora, tuna uongozi bora, umeelewa bwana? Alafu tuna mashabiki bora. Hivi ninavyokuambia mashabiki wote, mimi sijaenda kwa sababu nina matatizo yangu tu ya kifamilia na kazi zangu haziniruhusu kutoka kwa sasa. Umeelewa? Lakini mashabiki wa Simba wote wako wapi? Wako Singida. Sawa. Kwa hiyo tuna mashabiki bora. Yaani vitu vinne vyote ambavyo vinaambatana kuifanya timu iwe bora, si tunavyo. Mashabiki bora tunao, timu bora tunayo, umeelewa? Benchi la ufundi bora tunalo, umeelewa bwana? Na vile vile tuna uongozi bora, yani utawala wetu ni bora mno. Umeelewa? Kwa hiyo plani ya mechi ishapangwa, kesho ndo siku yake. Wao watakuja ukiona cha mtema kuni on the pitch. Si hatuongee sana, watakiona kwenye pitch.
Utazama takwimu za head to head kati ya Simba na Singida Black Stars. Simba zinawabeba katika michezo 7, Simba mmeshinda michezo 6, lakini mchezo wa mwisho ambao ulichezeka mwezi wa 4 mwaka huu ulitoka sare Simba na Singida 1-1. Hizi takwimu zinazungumza nini?
Takwimu, mpira hauendeshwi na historia, ingawa sometimes inakuja kujitokea hivyo kutokana na uhalisia wa nini wa mechi, lakini mimi ninachoangalia sawa, Simba ya mwaka huu, umeelewa? Simba ya mwaka huu ndio ninayoiangalia mimi. Singida tangu ianzishwe haijawahi kupata matokeo na Simba, iwe Singida hii F iliyonunuliwa hii baada ya kuifunga funga sana Yanga wakainunua ndo akaigeuza Singida Black Star. Acha hii, kuna ile Singida yenyewe kabisa OG haijawahi kuifunga Simba wala kupata sare na Simba. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi juu ya nini juu ya hilo. Huyu msemaji sawa, anachokitafuta atakipata. Simba sio timu ya kukaa kuongea, sisi tuna prove, sisi ni materialist team. Materialist team ni timu ambayo ina prove kwa vitendo, sio maidio, si sio maidio. Yani kwamba proving yetu iwe by face, yani everything by face. Sisi hatuishi kiimani, sisi tunaishi kwa kufanya. Ndio Simba ilivyo. Kwa hiyo yeye kaongea, basi ataenda kumuonyesha. Watu walimuongelea Mukwala, Mukwala akafanya. Sasa hivi ana goli 5. Watu walimuongelea Ateba, Ateba ana goli 5. Watu walimuongelea Jean Charles Ahoua, sasa hivi ana goli 7, assist ngapi? 6. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunafanya kwa vitendo. Umeona Shomari Kapombe kiwango kimeshuka, kaonyesha. Shomari Kapombe mpaka timu ya taifa wamemuita. Tshabalala ndo balaa, balaa, balaa zito. Kwa hiyo sisi tunaonyesha kwa vitendo. Watu kwenda ukiona kesho uwanjani.
Utazama ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa hivi Simba yupo kileleni akiwa na alama 36, lakini Singida nafasi ya 4. Anaonekana katika michezo 15 ameshinda, amecheza michezo 15 akiwa na alama 33, nafasi ya 4. Na kama wa moto ukiacha Simba, Azam na Yanga anafuata Singida.
Kwani Azam alikuwa anashika nafasi ngapi wakati anacheza na Simba? Si alikuwa yuko juu? Lakini alifanywaje? Nani huyu Tabora kiboko ya Yanga? Alifungwa goli ngapi? Alafu Singida na Tabora ilikuwaje? Au Singida na Azam ilikuwaje?
Kwa hiyo uzito wa mechi, angalia watu waliocheza na Simba walifanywa nini? Umeelewa? Yes, kamsumbua Yanga, sisi tutamuonyesha sasa kwamba si ni timu ya aina gani. Yaani wewe na Musa Kamara nyuma, na Kapombe pale ubazi wa kulia, kushoto na Chabalala, katikati hapa na Hamza na Shemalon Shondo na Kagoma mzee wa mapigo, umeelewa bwana? Juu yake na Mavambo, na Mpanzu kushoto, na Kibu kulia, na Jincha Zaua na Ateba. Singida anatokaje hii mechi? Yaani mechi anatokaje? Sababu baadaye anapumzishwa mtu anaingia Joshua Mutale, anapumzishwa mtu anaingia Mukwala. Tunaenda kucheza na double striker mbele. Singida kesho anakufa nyingi. Umeelewa? Kwanza mpaka sasa hivi benchi lao la ufundi linayumba. Umeelewa? Benchi lao la ufundi linafanya nini? Linayumba. Sisi sio timu ya kuchezea chezea, sio timu ya kawaida. Umeelewa? Mimi angekuwa Uchebe ningesema yeye kweli tunaenda kupishana. Lakini hao watakauani kesho.
Kuondoka kwa Uchebe imekuwa afadhali kwa Simba.
Uchebe ni mwalimu, ana mbinu, anaijua Simba. Umeelewa? Kwa sababu Uchebe ndio miongoni mwa walimu walioisuka Simba na waliosuka falsafa ya Simba upya. Kwa hiyo anaifahamu Simba vizuri. Angetusumbua, lakini sio hao walimu waliokuwepo sasa hivi. Hawana uwezo wa kuisumbua Simba.
Wao wanapata nafasi ya kuweza kusema Simba pengine hapo kesho wanaweza kupata alama tatu au moja, kwa sababu akiangalia mchezo wa mwisho dhidi ya kikosi cha JKT Tanzania ni kama ushindi mliupata kwa shida sana, lakini wengine wanasema ni ule wa ushindi wa mbeleko.
Anasema hivyo naongee, yeye kesho aje ajionee. Umeelewa? Akae kwenye TV ajionee. Sawa eh? Kwa sababu kwanza JKT sio timu ndogo. JKT na Azam ilikuwaje? Sare bila bila. Yanga ashacheza na JKT. Si bado? Kwa hiyo JKT sio timu ya kawaida. Kwanza ina wachezaji wenye experience kubwa. Ndio maana tumefanya nini? Tumesumbuana. Kuna wachezaji wetu wengi mle ndani. Kina Kichuya, kina Dilunga, Boko. Wana wachezaji wengi wenye experience alafu wanaijua Simba. Ndio maana wametusumbua. Umeelewa? Lakini Singida cha moto atakiona kwa sababu kwanza jezi wanazovaa tuna allergy nazo. Alafu pili wanaona swab. Huyu ndo mtoto wa mwisho wa GSM, tunaenda kumkafini kesho.
Mbona mnapocheza na timu ambazo huwa zina uwezo mkubwa lakini pia zikikutana na Simba huwa mnaingizia GSM wanahusikaje?
Kwani kazaminiwa na nani? Kazaminiwa na GSM. Huyu lazima atapewa maagizo, nenda kakaze.
Sio majukumu yake.
Kwa sababu lengo, nia na mazumuni, huku alegeze huku akaze. Sasa katika watoto wa GSM hao watano si sita, alopona ni Costi. Umeelewa? Ndio kapata sare. Waliobakia wote tumefanya nini? Tumewachapa. Na huyu naye kesho anaenda kuchapa. Yaani huyu ndo mtoto wa mwisho. Na I swear to God, ukiona Simba ameshinda kesho, watuletee kombe letu. Ukiona Simba kashinda kesho, tafsiri yake kule juu hatushuki. Kwa sababu sisi tunamfunga Singida. Yanga na Fountain Gate sare, faidika na GB 64. Kesho Singida anakufa kuanzia goli moja kwenda mbili mpaka tatu akifanya masiara. Alafu Yanga na Fountain Gate wewe weka sare tu.
Gusa achia, wamesema sasa hivi nawapa pressure Simba.
Nani?
Gusa achia, twende kwao.
Si tuko juu tuwe na pressure.
Si wanawaemea alama moja. Ukipoteza
Sasa uwe na pressure kwa timu ipi? Labda kama timu zote zingekuwa zimesaminiwa na wao. Lakini Fountain Gate hawana udhamini na GSM. Utaona uhalisia wa mpira kesho kutwa.
Tuzungumze kifootball GB. Huioni kama gusa achia sasa hivi twende kwao imeanza kuleta matumaini na pengine wakikaa vizuri wanarudi kwenye leli?
Hakuna impact yote. Kwani hiyo gusa achia kacheza na nani? Yaani wewe ucheze na Mashujaa. Wote watoto wa baba mmoja, useme kwamba timu imerudi 3-2. Unakuja unacheza tena na Dodoma Jiji. Timu ya Anthony Mavunde. Ndio bosi wao. Alafu huyo Anthony Mavunde ni mwanachama wa Yanga. Mpenzi na mshabiki wa Yanga lia lia. Sasa useme kuna mpira hapo. Dodoma Jiji ilivyocheza, wewe umeuona mpira wa Dodoma Jiji waliocheza na Simba, afu angalia mpira waliocheza na Yanga. Wamecheza na Yanga no shoot on target. Ndio Dodoma Jiji unaifahamu wewe? Sasa wewe hiyo gusa achia unate. Wewe ngoja.
Watazungumza kwani si walisema gusa achia twende kwao na wale lilalo mdumani, alafu kilitokea nini? Gusa achia huko huko ugenini na MC Alger, kimetokea nini? Wewe tulia, kunywa mtoli, nyama utazikuta chini.
Tukitoka huko tuzungumze na hili la CAF ambako wapinzani wenu ni kama wamewapunguzia pressure Simba mara baada ya kupewa adhabu ya kutowaingiza mashabiki kwa mechi mbili mfululizo Sfaxien. Hii inawapa uaweni kiasi gani Simba kwenye mechi ya kule ugenini?
Kwanza Simba tunaga pressure sisi na timu yoyote, sehemu yoyote, hata iwe na mashabiki wa aina gani kwenye huo uwanja. Wydad alijaza mashabiki full house. El Hilal Tripoli alijaza mashabiki full house. National Al alijaza mashabiki full house. Lakini mwisho wa siku Simba anacheza mpira wake ule ule. Wachezaji wa Simba wameshazoea, timu ya Simba imeshazoea. Yaani sisi tunaelewa kucheza mashindano ya kimataifa. Away ina game plan yake na mechi ya home ina plan yake. Kwanza Simba yenyewe ina mashabiki wengi. Sasa unaogopa mashabiki wa nani?
Ugenini.
Umeelewa? Hata kama tuko kwani El Hilal Tripoli kwao tumetoka nao ngapi ngapi? Si sare bila bila. Haya, hawa juzi hawa tuliocheza nao. Si walikuwa full house. Full house walikuwepo. Klabu Constantine. Lakini mwisho wa siku wamshukuru nani? Hamza. Lakini tulianza kupata goli, tulishatangulia mpaka half time. Kipindi cha pili Abdulrazak Hamza akajifunga, la pili Shomari Kapombe naye akaja akafanya nini? Akajifunga. Akampoteza Musa Kamara baada ya mpira kugonga kwenye mguu wake. Lakini mwisho wa siku Simba walitulia wanacheza mpira. Kwa hiyo hii sisi yani wasiwatie hofu mashabiki wa Simba wala isiwape vichwa. Uongozi uende na game plan ile ile walioipanga. Kama walipanga kule mashabiki watakuwepo, basi waende na game plan hiyo hiyo. Wasije wakageuza game plan kwa kuangalia tu kwamba hii mechi haina mashabiki au wachezaji morali zao ziwe vile vile. Wasije wakageuka wakasema kwamba jamaa wana mashabiki basi mechi itakuwa rahisi. Hapana, mechi ya ugenini ugenini. Kwa hiyo twende na game plan yetu ile ile tulioipanga kwamba tunaendaje. Basi kama one day before, 2 days before, basi twende vile vile. Lakini tusichukulie kwa sababu hii inawezekana ikawa minding game vile vile. Kwamba hawana mashabiki, sisi tukaingia kichwa kichwa, tukaja tukachezea za uso. Kwa game plan itakuwa ile ile, tusirelax, yani twende tujishikilie. Yani kikubwa ndo hicho. Lakini advantage ipo. Sawa, kuto kucheza na mashabiki advantage ipo kwa sababu mashabiki ni mchezaji wa 10 na ngapi? Wa 12. Kwa hiyo ni advantage kwa Simba, disadvantage kwao. Lakini tusiboteke na hii advantage. Inawezekana hii advantage ikaja ikatuharibia nini? Ikatuharibia plan ya mechi.
Watu wanasema nyinyi ni kama mnapendelewa sana na CAF, mlifanya vurugu, lakini mwisho wa siku aliyepewa adhabu ni wengine, lakini nyinyi hamjapewa adhabu hata onyo lolote kutoka CAF.
Okay, hata ukiona mtoto anapendelewa, hata wewe ukiwa na watoto watano, mtoto unayempenda lazima atakuwa anakupa kitu. Aidha shuleni mzuri, umeelewa? Yaani mambo yake yako vizuri. Ndio maana unakuta anafanya nini? Anapendelewa. Huwezi ukampenda mtoto ambaye yani yuko ovyo darasani anakuwa wa mwisho, masifuri sifuri tu. Wewe unampendaje sasa kwa mfano? Kwa hiyo ukiona Simba anapendwa na CAF, na wewe jitahidi timu yako ipendwe. Hebu angalia Simba anafanya nini. Leo unapozungumzia mikataba ya CAF inabebwa na National Al na Simba, kwa sababu ndio timu ambazo zina mashabiki wengi, ndio timu ambazo zinatoa marriage kubwa. Hey. Kwani timu namba 2 sasa hivi kwa kufuatiliwa kwenye mitandao ni timu gani?
Hizo ni takwimu za lini?
Ni timu gani? Timu inayofuatiliwa kwenye mitandao.
Nakuuliza wewe, takwimu za lini hizo unazonipa?
Takwimu hizi za sasa hivi, National Al namba 1, ya pili Simba.
Unatupanga.
Umeelewa? Tuna followers karibuni milioni ngapi kwenye Instagram?
Unazungumzia Insta?
Instagram hiyo kufuatiliwa kwenye mitandao, Simba inaongoza. Timu yoyote ikipangiwa kucheza na Simba, nayo vile vile followers wake wanaongezeka. Kwa sababu gani? Watu wanaifuatilia.
Sio kama sisi Watanzania ni walimbukeni sana wa mitandao.
Sio limbukeni, yani mtu ukifuatilia mtandao. Sasa nao Waarabu huko nao malimbukeni.
Wengine
Kwa mfano hawa CS Sfaxien wamefuatiliwa sana ni kipindi hicho tulichocheza nao sisi.
Sasa wa Tanzania.
Raja Casablanca kipindi kile waliongea wenyewe, rais wao wa Raja Casablanca aliongea, tangu tuanze kufuatiliwa na Simba tuna mabadiliko makubwa sana kwenye mtandao.
Si ndo Watanzania sasa sisi.
Umeelewa?
Sisi tunafuatiliwa na Waarabu, Simba na Yanga wakicheza wanafuatiliwa na Waarabu.
Mimi sijui wanaofuatilia. Kwa nini wasifuatilie? Kwa nini wasifuatilie? Si lazima waisome Simba ni timu ya aina gani, Simba inaku. Kwa mfano kama juzi tumeenda kucheza wapi? Klabu Constantine walikuwa wa Algeria. Shughuli zilisimama kwa sababu ya Simba. Simba ilivyoingia tu jiji limebadilika. Yaani pale Constantine kumebadilika vibaya, biashara sijui nini. Nyama kaingia, watu wanatoka miji aina mbalimbali wanakuja kui. Uwanja ulijaa, wale jamaa walikuwa wajazi uwanja, lakini uwanja ulijaa kwa sababu Club Constantine wanacheza na Simba.
Lakini
El Hilal Tripoli Libya, watu waliweka silaha chini.
tunajua utamaduni wa Waarabu ni kujaa kwenye mechi zote. Sasa mbona kama unatupanga na Simba yako hii GB?
So Arabu wote wana kacha ya kujaa. Inategemea wanacheza na nani. Kwani wewe ukimwona Mwarabu anacheza, wewe unaangalia mechi zao zingine? Si unaangalia mechi hizi anazocheza na Simba ndio anajaa uwanjani. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo inafuatiliwa. Wewe jiulize kwa nini mashindano ya African Football League yamekuja kufunguliwa Tanzania?
Kwa sababu gani?
Ndio ujue sasa kwamba Simba ni timu maarufu. Yaani wameachwa TP Mazembe, wameachwa Atletico di Rwanda, sijui kwa nini wasipeleke mechi ya ufunguzi iwe Mamelodi Sundowns na Atletico di Rwanda? Why Simba na National? Kwa nini National apewe Simba mpaka vile vidudu wamefanya kuviweka alama ili mradi Simba akutanishwe na National? Ndio ufunguzi Dar es Salaam. South Africa kuna viwanja vya kutakiwa kukarabati pale ili uingize timu. Lakini wameleta Tanzania ufunguzi na wametoa bilioni 3 na ushee uwanja ukarabatiwe ili mechi ya ufunguzi ifanyike. Rais wa FIFA, marais wa CAF, marais wa vyama mbalimbali vya mipira Afrika, mashirikisho mbalimbali wamekuja Tanzania. Ndio ujue kwamba Simba ni timu ya aina gani. Na yale mashindano ni ya biashara. Kwa hiyo timu zenye mvuto ndio zilizofungua yale mashindano. Timu namba 1 kwa kufuatiliwa na timu namba 2.
Tumalize na hili bwana. Mara baada ya mtani wako kuja pale katika dimba la KMC, gusa achia ni kama inawatisha sasa Simba mara baada ya kupata ushindi wa goli 1 kwa mbinde dakika za jioni dhidi ya kikosi cha JKT. Watu wanasema pengine mtani ameweza kuhakikisha kwamba ameuchezea uwanja, basi na nyinyi muondoke mwachie, kwa sababu mafahari wawili hawezi wakaishi kwenye zizi moja. Vipi, una support hiyo harakati au mtabanana hapo hapo?
Hakuna kitu kama hicho. Kwani na Mashujaa tumeshinda 1-0? Na Pamba tumeshinda 1-0. Wewe unataka kuniambia na ule ni uwanja wa KMC kule? Ni mechi tu, aina ya mechi. Mechi imekuwa ngumu. JKT wamekaza meno, waliahidiwa kwamba lazima waiangushe Simba. Kama mechi ya kesho lazima watu washaahidiwa karibuni milioni 100. Kwa hiyo lazima game itakuwa tough. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kabisa, hatuendi popote, tunabanana hapo hapo.
Tutunze hizi clip, pengine huko mbele hakutokuwepo na kujitetea kwamba mnapoteza matokeo kwa sababu mtani wenu yupo pale.
Tunapotezaje sasa? Sisi kesho tunashinda, tunakuwa tushashinda mechi 13, tumesuru moja, tumefungwa moja. Sisi kesho tunashinda. Kwa hakuna sababu yote ya kupoteza nini, ya kupoteza. Simba bora. Sisi tuna timu bora, tuna uongozi bora. Tunahama tunaenda wapi? Pale wao ndo watakimbia.
Unageuka
Ngoja kwanza. Kwani uwanja wa Azam si ndio ulikuwa uwanja wao mpaka wakauita Max watano? Kichwa sababisha wakimbie nini? Kwa hiyo na pale napo wakifungwa tu watakimbia. Wao wamefungwa kimpira, timu yao mbovu.
na nyinyi,
Wanakuambia uwanja wa Azam mbovu.
mbona nyinyi
Hamna, sisi tumedraw na Coast pale, mbona hatukukimbia? Ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
mtani hakuwepo?
Ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Sisi hatuwezi kumkimbia, hatuwezi kumpa kichwa tumkimbie. Mtu asiyekuwa na maendeleo anaishi kusini, sisi tunaishi kaskazini. Kaamua alivyosikia GB 64 anasema timu zinazoishi kaskazini zinafanya nini? Zinaendelea. Basi nao wamehamia kaskazini, wanakuja kuchezea kaskazini. Wanatakiwa waje kuishi huku. Uwezo kwa wanatoka kusini uje kucheza huku, na wakati viwanja huku vipi? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Game tunashinda kesho na uwanja wa KMC utarudi kwenye uko kwenye uhalisia wake. Wala sina shaka kabisa.
Neno lako la mwisho kwa wapenzi wa soka.
Wapenzi wa soka, tuisamini ligi yetu, tusamini vya kwetu, tusamini wachezaji wetu, tuwape kongole wachezaji wetu na ligi yetu na viongozi wa mpira TFF tuwape vile vile kongole. Ligi ya sasa hivi imeonekana ni ngumu, iko vizuri. Refa akilalamikiwa wanamtoa wanamweka pembeni. Si unaona Kayoko, unamuona? Kayoko hayupo. Umeelewa? Kwa hiyo refa yoyote akifanya ujinga anawekwa pembeni. Waitwe marefa wengine, kozi zitolewe, watu wachezeshe mpira. Tuisamini ligi yetu na watu wa Simba kesho tujitokeze kwa wingi kiroho. Sisi tuliokuwa nje ya Singida kiroho tutakuwa tuwe na timu. Tuiombee timu yetu leo usiku kucha ili kesho tuweze kupata matokeo. Wale waliokuwa kule kesho wawai Wakati tiketi waingie uwanjani wakaisupport timu.
Kwani Kayoko yuko wapi?
Kayoko achezeshi mpira, yuko wapi? Sijui mimi yuko wapi.
Amestaafu.
Sijui.
Wewe umesema hayupo.
Yule si muhuni. Sasa muhuni anachezeshaje mpira?
Ah, bibi. Anamkosea heshima.
Yaani yule ndo kaipa chati Yanga. Mpaka leo Yanga wanahesabu wameifunga Simba na wakati sisi tumefungwa na Kayoko.
Unamkosea heshima Kayoko.
Hakuna. Yule katuletea uhuni kwenye ile mechi. Sitamsahau Kayoko na simsamei. Simtamsahau na simsamei.
Dini hairuhusu hivyo.
Hapana.
Dini inaelekeza samehe saba mara 70.
Kwa Simba yangu hakuna. Ramadhani Kayoko sitomsamehe. Umeelewa?
La mwisho kabisa hili, pengine watoto wafanya tena interview hapa, unauona vipi msimamo wa ligi mara baada ya kwenda kuuaga huu mwaka 2023 24?
Simba atakuwa kileleni. Simba ataendelea kuwa kileleni tena kwa pointi 4. Simba atakuwa kileleni kwa pointi 4. Na ndio maana nikakwambia biashara imefanya nini? Imeshinda, imeisha. Kesho tunashinda, Yanga na Suluhu tunamwacha pointi 4. Kwa mwaka unapinduka tukiwa tunaongoza ligi tukiwa na pointi 4 juu.
Musa, achia twende kwao, inatisha.
Umeelewa? Yaani hilo nakwambia kule kuna baridi, hatushuki. Sisi tushazoea AC. Kwa hiyo hatutoshuka. Umeelewa? Hatutoshuka kule juu.
Shukrani sana.
Asante sana.